Sasa hivi niko chini ya Madebe. Madebe Lidai ni bosi wangu. Wanawake wana mtindo wa kujirahisisha bwana. Naomba tupige picha, naomba tupige picha. Yaani hata ningekuwa mimi mvulana ningepita nao tu. Kwa nini? Wanawake wengi wanapenda kwa sababu wanajiona kila kitu kinakuwa rahisi rahisi tu. Kwa Madebe kitu anachokifundisha sio kama ndo amekibeba uhalisia anachoishi nacho. Kukutongoza atakutongoza, wewe si msichana. Alafu umejirahisisha, unawekwa afu unahudumiwa. Ah, dada. Sasa nataka nikakupakatie chumbani sasa. Wengine machokola hawana misimamo. Nani aliyewahi kubakwa na Madebe?
Bwana, leo tumetembea mpaka mita fulani, tupo na dada fulani anaitwa Daktari wa Hisia. Huyu jamaa bwana ni actress fulani mzuri sana. Kashacheza movie kadhaa. Sasa tupo leo bwana tunapiga story. Unajua bwana kuna changamoto nyingi sana wadada wanasema wanapitia, wanaotaka kuwa actress, wale wanaowaza ambao wameshaanza wanakuambia bwana, ili upate scene lazima producer, either director au cameraman akulale kwanza ndio upewe hata scene uendelee, vinginevyo bwana utasugua sana bench. Sasa si bwana tunapiga story hapa tuone, kwa sababu yeye anasema yupo kwenye hayo mambo, anaweza katueleza ukweli ukoje kwenye hayo mambo, yeye mwenyewe zetu anafanikiwaje, au labda yeye mwenyewe kashapita na wangapi ili apate scene. Mambo
Poa, mzima.
mzima hivi kwenye kazi yako ya sanaa wanakutambua kwa jina gani?
Wananitambua kwa jina la P Precious.
P Precious.
Ama Mideko.
Ama Mideko. Okay, wewe umeshafanya kazi za sanaa hizi, uigizaji, maigizo, filamu, labda umewahi kufanya wapi na wapi?
Kwingi tu, kwa Madebe nimefanya, kwa JB nimefanya, kwa Jengua marehemu rest in peace nimefanya. Yaani kwa mastaa wengi nimefanya.
Sasa bahati nzuri kote ulikofanya ni kwa wanaume. Kuna hii skendo bwana ilikuwepo hapa, Chanuo hasa mwenyewe aliibuka akasema yeye ni mke wa Madebe. Akasema Madebe ana tabia hizo. Wewe umefanya na Madebe. Alafu akasema kwa ujumla kwenye kiwanda, kwenye industry ya filamu ndo tabia zilizopo kwamba madirector wana tabia hizo, hasa kwa kuwamendea watoto wa kike. Ukikataa upewi sini, huchezi kabisa, ikiwezekana wewe kaaga pembeni tu. Kwanza tuanze na hilo kwanza, ile ukweli ukoje juu ya hilo?
Kikubwa kwanza, wanawake wengi hawajitambui. Na wanawake wameshajiaminisha kwamba mimi nikiwa mzuri naweza nikacheza meni kutokana na uzuri wangu ama umbile langu. Hilo ndo wanalofeli. Wanawake sio kama wanalazimishwa, hakuna mapenzi mtu atakulazimisha. Anitajie mmoja aliyebakwa. Hapo nitaamini kweli wanalazimishwaga. Lakini unaenda mwenyewe na unachanua, huwezi kusema kwamba anakulazimisha. Na sisi wanawake wengi tukienda location unakuta mtu hajui kushoot, Hajui labda ndo kaanza, lakini kutokana na umbile lake linambeba, kutokana na mwingine anajirahisisha. Wanawake wana mtindo wa kujirahisisha bwana. Si unakumbuka Adam na Eva? Au umesahau? Kwa hiyo wanawake wengi ndio wanaoshawishi. Mimi inawezekana nimefika tu location nimemkuta labda star, samahani naomba tupige picha, naomba tupige picha. Yaani hivyo mara umemwegea kifuani. Kwa hiyo huyo mkaka yeye anisi kwamba asimamishi, baada yake asikuombe namba kitu gani? Kwa hiyo kuna muda wenyewe tu wanawake wanajirahisisha. Na hata ningekuwa mimi mvulana ningepita nao tu. Kwa nini?
Okay. Wakati tunaelekea huko huko, kuna hili swala nakumbuka Hidaya Boli alifanyiwa interview Chanuo. Chanuo alikiri kwamba Madebe ana tabia hizo. Wewe unasema umeshashoot na Madebe. Hidaya Boli amesema yeye aliambiwa, sio kama alishuhudia kwa macho, aliambiwa kabla hata hajaanza kushoot na akaweka misimamo kwamba mimi nikienda kule sala naye na yeye hakulala naye. Wewe umeshashoot na Madebe Lidai. Umeshoot kwanza movie gani?
Nyingi tu.
Kama ipi unaikumbuka zinazokuja haraka kichwani?
Hata hii tamthilia Mariandimu nipo.
Mariandimu. Tuambie kwanza ukweli juu ya hilo hii na Madebe.
Labda unajua kama una akili timamu ukisikiliza yani interview ya labda huyo dada Hidaya Boli, wewe umemjua kupitia Madebe, si ndio? Yeah. Na kwanza hakutakiwa kusema hivyo kama angekuwa timamu. Lakini pia ukisema kwamba mimi ni, yeye kacheza so chini ya movie 4 ama 5 main character, alafu anajikana mimi sijafanya. Hivi nyinyi tu kwa akili zenu timamu mnaona inaswi?
Hatujui, amesema yeye aliweka msimamo.
Kwa hiyo wengine machokola hawana misimamo. Nani aliyewahi kubakwa na Madebe akasema kwamba mimi hapa nimebakwa kwa sababu sijafanya kitu fulani ama nimelazimishwa nifanye hivi? Hamna mtu aliyelazimishwa. Mapenzi makubaliano. Huenda ulijirahisisha na yeye baba akaona haya nini? Jamani tukumbuke pia hawa wanaume pia jamani ni malijali. Kwa hiyo ukiachana na malijali tu ukijirahisisha watu hawezi kuacha. Yaani tufanye tu hata kama wewe hapo tufanye mwandishi wa habari. Leo umekuja kunioji. Nikakwambia nioji huku umenipakata. Baada ya hapo tumemaliza interview, wewe huwezi kusema dada sasa nataka nikakupakatie chumbani sasa. Unadhania huwezi kusema mami sitaki, kumbe sitaki nataka. Kwa hiyo wanawake wanajirahisisha. Mimi siamini kama wanaume wote Wanakuaga wanawalazimisha, hapana. Ila ingetokea story kwamba kuna msanii wa kike kabakwa na msanii wa kiume kisa kutaka kuchezeshwa main character, ningesema sawa. Lakini kwa sababu tunajipeleka hawana jinsi. Mwanaume kaumbiwa tamaa, hisia na upendo, vitu vitatu. Mwanamke kaumbiwa hisia na upendo. Kwa hiyo hisia zikikuongeza, mwanaume naye anaingiza tamaa zake, basi mambo yanaenda.
Sawa, wewe hayo mambo yalikuwa ni ya interview ya kina Hidaya Boli na mwenzake Chanuo. Wewe umecheza na Madebe Lidai, tuambie ukweli sasa wa hilo.
Madebe Lidai ni bosi wangu. Hatujawahi kuzungumza hizo kwa sababu mimi naenda kwa ajili ya kazi, siendi kwa ajili ya vitu viwili.
Sema ili ucheze natakiwa ulale naye.
Sasa ndo hapo niulize mimi sijawahi kulala naye. Aliyesema ama aliyetuambia ameshawahi. Kwa sababu huwezi ukachezeshwa movie tano zote na mtu tabia yake zote tano akukose. Hao usiniambie hivyo bwana. Kama tabia yake lazima bwana wewe. Hapo inaitwa pigia mstari. Kuna muda mtu anaongea kwa kujitetea lakini inaitwa pigia mstari. Jibu unalo kichwani.
Okay. Labda kwa nini basi kwenye hii industry ya movie imekuwa na hizo kasheshe kasheshe sana sasa watoto wa kike wengi ndio wao wanalalamika. Unakuta mwingine kipindi hicho acheze. Kipindi unacheza labda umepewa main character, labda hata kama sio main character utacheza movie zitaisha. Kipindi umewekwa pembeni ndio zinakuja kuibuka hizo mambo. Labda ni kwa nini?
Kwa sababu hawana heshima na watu wanaowapeleka mjini. Kwa sababu unajua hivi vitu vinawakumba wengi. Si unaona hata akina Diamond. Utamtoa mtu lakini mwisho wa siku anakulipa hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivi vipo na sio kwenye sanaa tu. Hata mahospitalini ukiwa umeenda una hela alafu umejirahisisha, unawekwa afu unahudumiwa. Yani sio mahospitali, popote pale. Yani ukishatanguliza mwanamke hisia ukajirahisisha. Iwe mashuleni, si tunasikiaga jamani yule amefaulishwa, amefanyaje? Yani hivyo vitu vipo. Mwanaume ndio yuko hivyo kwenye engo yake. Ukimletea naniliu na yeye kama akiwa yuko mashallah Mwenyezi Mungu kambariki nini, anakula vyakula vyote jongo anaenda. Kwa hiyo lazima. Kwa hiyo lazima wewe ujiwekee heshima. Ukijiwekea heshima hakuna anaweza kufanyia hivyo. Kwa sababu sisi tunakaa makambi, mimi sijakaa kambi moja. Na tumekaa kambi za wasanii wanaume wakubwa tu. Lakini watu kukutongoza watakutongoza, wewe si msichana. Kutongozwa sio lazima utongozwe kwenye kambi. Kutongozwa hata ukiwa babani utatongozwa. Lakini mwisho wa siku ni wewe. Sitaki hautofuatwa. Nataka basi watu wanafanya mambo yao. Kiulaini.
Kwa wanapokezana. Bwana yule dada ukienda pale yule abishi bwana.
Kuna msanii simtaji jina, yani huyo kila kambi atatembea na director na cameraman na yani kila mtu. Location manager, yani kila mtu yeye atampitia. Kwa sababu yeye ana asili kwanza ya kujirahisisha. Akiwaona wasanii wakubwa anataka kupiga nao picha. Na picha zingine sometimes basi hivi, basi kuwa na msimamo, basi tupige picha, simama huku nisimame huku. Anaona ile kama haitoshi nikiposti mtandaoni haitotikisa, kama nikikumbatiwa hivi ndio inanoga. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na hili la kwamba ukikataa unanyimwa. Wewe kama hivyo umesema mtu atakutongoza kwa sababu kweli hizo habari za kutongozana mwanaume na mwanamke wakikaa zipo, ni vitu vya kawaida. Ukikataa sasa kuna hii ya kunyimwa kupewa sini.
Yaani akunyime. Basi yani ukiona hivyo sini haikutaki.
Kwamba upewe sini.
Labda ilitakiwa yani ulikuwa una force. Kwa sababu mimi leo hii anaweza akawa kuna mtu mdogo zaidi yangu. Alafu tuko kwenye kambi, mimi natakiwa nicheze dada yake. Eti kwa sababu mimi nimekataa wanitoe, wamweke yule ndo acheze dada. Mimi haiwezi, yani hai make sense kwa kweli. Yani character ndo inakuchagua wewe. Unajua director anapokutazama wewe anajua unakaa sehemu gani. Kwamba huyu atacheza hapa, huyu atacheza hapa. Na atakapokuchagua kama utacheza main, unawezekana wewe mwenyewe ukajikuta tu una fly, unataka kumbariki. Unajua mwanaume hata akikufanyia kubwa lipi, kwa wanawake tulivyojiaminisha, mwanaume hata akikufanyia kubwa ili uonekane kwamba umeshukuru msaada wake, umpe ngono. Yaani unaweza ukampa pesa lakini ukaona kama bado mimi sijampa. Ndio hiyo akili wamejiwekea. Kwa hiyo naona hapa nikimpa ngono ataona nimemsaidia sana. Yaani nimemshukuru vinginevyo. Amna.
Sasa lakini kama ni hayo mambo yapo, vipi sasa ukiwa umebahatika wewe ndo Mrs. Director au Mrs. Producer au Mrs. Location Manager, kuna unafuu fulani kuna ubaya?
Yaani kufanyaje yani sijaelewa.
Wewe pale sasa ndo tuseme wewe ndo mpenzi wa director au umekubali kama hivyo umejirahisisha, kuna unafuu fulani utapata tofauti na aliyekataa?
Utapata unafuu kama mimi nikiwa kwa mfano mpenzi wake na bosi.
Watu wanawake wengi wanapenda kwa sababu wanajiona kila kitu kinakuwa rahisi rahisi tu.
Sasa ndio labda watu wanatumiaga mbinu ya kwamba ili
Wanawake ndio maana nakwambia wanawake wanajipeleka ili awe mwanamke wa kiongozi fulani, anaona kama kuna unafuu na kuna kaucheo fulani anachokapata.
Hapo tunapata kesi nyingine hii hapa kwamba kwa sababu ya ugomvi ule wa Madebe na Chanuo umekuja kutufungua sana macho. Anakuja kuambiaje, ukishakuwa ndio Mrs, itafika kipindi inakuja cast mpya. Hapo ndo ugomvi unapotokea kwamba ikija cast mpya unakuta wewe unawekwa chini. Hayo kweli huwa yanakuwepo kwamba mtu anapigwa chini, cast mpya inaingia.
Kwanza mimi nilikuwa na shauri hata kwa wasanii wetu hawa, kama ikitokea una mke wako basi sijui uende naye tu location. Maana kuna wanawake wengine yani kila anapomwona ndo kama hivyo. Unajua mwanamke anaona kabisa mimi nikichezeshwa, akitokea mtu anashutishwa kule, basi mimi sina thamani. Ila kuna muda mwanaume anakuepusha kwa sababu mkiwa kwenye mapenzi, mkiwa location moja, utashindwa mwanamke mwingine, yani mwanaume atashindwa kumuongoza mwanamke mwingine. Labda anataka kumuongoza kwa nia nzuri, wewe utaona kwani unamuongelesha yule kila saa. Kazi hamna hapo. Kwa hiyo kazi na mapenzi vinatengana. Havitakiwi kukae pamoja. Kama mkijiona mna wivu, kaa kule tukae huku, tutakutana tu baada ya kazi. Ama basi unaotaka kuwaelekeza washuti muda huo, akimaliza wife ondoke, ndio hivyo. Lakini kusema mkae wote hapa mnashuti, mwanamke yuko hapa pembeni, kazi haiendi.
Kwa nini hii kesi sasa hivi ni kama ujue tunapomwongelea Madebe katika industry ya Bongo Movie, hasa sisi vijana wa sasa hivi ambao tunaibuka, tunamwongelea kwa ukubwa ule kama mtu mwonyaji, kama mwalimu, kama ni, lakini imekuja kuibuka fulani kama ilikuwa inakuja kama kumchafua hivi. Kwa nini watu waliamua basi kumfanyia hivi kama sio kweli? Inawezekana kuna ukweli ndani yake, na yule aliyekuwa anaongea kumbuka ni mke.
Unajua unapofundisha mtu ama si unaona hata makungwi sio kama waachiki. Yaani unakuta anakufundisha kitu unaweza ukasema jamani huku kwangu mimi huyu mbona hivyo? Sijui unanielewa. Kwa hiyo hata kwa Madebe kitu anachokifundisha sio kama ndo amekibeba uhalisia anachoishi nacho. Huenda ikawa sio anachoishi nacho. Sijui umenielewa eh? Ila kwenye hata ndo maana tunaambiwa hata kama kanisani ukienda fata neno, usimfuate matendo ya mtu kwamba mchungaji katoka na binti basi hapa kanisani tutakuwa tusali. Wewe nenda kasali, fata neno. Kimaliza ondoka.
Enjoy mbele.
Ka enjoy.
Okay. Labda sasa unaweza ukawashauri nini mabinti, kwa sababu hizi kazi zipo tu na zitaendelea kuwepo miaka na miaka na industry ndo kwanza inazidi kukua. Labda mtu sasa afanyeje? Kuna shortcut hiyo na kuna hizo zingine ambazo mnasema nyinyi mnapitia, unafanya character kama ikutaki na kwa ikutaki, lakini vile vile kama ikutaki lakini ukiwa na nafasi kwa producer au kwa director unaweza ukakaa ndani.
Ya kwanza ninachowashauri, shape yako ama sura yako isikufanye kwamba uone wewe unaweza ukakaa kila character. Lakini pia unapoenda kazini basi ujue kilicho kufanya ufike pale ni nini. Kuna watu wengi tunaenda lakini tunaenda kwenye kazi, lakini tukienda kukutana na watu wengine inatubadilisha. Tunatanguliza mapenzi. Na kwenye kambi nyingi hizi mahusiano kukuta ni yani kila kambi utakayoenda huwezi kukosa watu wenye mahusiano. Lazima. Na unaweza ukakuta mtu kila kambi yeye akosi bwana ama akosi demu. Hiyo kawaida kwa wasanii. Lakini mwisho wa siku ni wewe tu kujijua mimi niko kwenye engo gani na kuheshimu, kulinda heshima yako.
Heshima.
Ila ukisema kwamba mimi fungulia nini dogi, kwamba muda wote mtu akinitaka niko tayari tayari mradi aniweke main character, basi utacheza tu main character na watu watacheza na mwili wako.
Kuna faida yoyote lakini ukiwa pale wewe ukiwa top, kwamba kwa sababu wewe top wako sio ndo unapandisha hivyo, labda na director ndo anakupandisha, kuna faida yoyote wewe pale kwa wale wengine? Ukiwa wewe ndo top sasa, yani wewe ndo tuseme hao wasichana wengine wapo lakini wewe pale ndo unatoka na director.
Faida wengi wanaoipata kwamba kuwa karibu na star ama kuwa karibu na kiongozi, kwamba yeye anaweza asifanye kitu fulani. Maana mwingine akiwa na kiongozi atopika, kama kuna wenzake wanapika atopika. Kama mwingine yuko karibu na kiongozi anaweza akakosea kuelekezwa akashindwa kufanya, akaona analeta kisilani. Unajua unakuwa na mahusiano na mtu alafu anaweza akakuongoza huyo huyo mume wako akakuongoza, lakini wewe ukajikuta unanuna ama unalia kwamba unaona kama umeonewa, kumbe umetoka kweli, hutakiwi kucheza hivyo. Ndio unakuta mtu anacheza analia, ila uso anasema kama anacheka.
Hii ndio njia nzuri ya kwenda kwenye hiki kiwanda chetu cha filamu. Ni njia nzuri kweli ya kwenda kwa watoto wa kike ambao wanakuja na wanatamani kuigiza, lakini vitu vilivyopo ndo hivyo, na unakuta mwingine ndo anafuata hivyo hivyo. Sasa
Mimi naambia kwanza asiogope, waje tu.
Na njia ni wao watakazozichagua. Ukichagua njia nyekundu basi nyekundu itakuwa hivyo hivyo. Lakini ukichagua kwamba mimi nitakuwa kwenye msimamo huu basi utasimama hapo hapo. Na hata kama itatokea siku kiani bosi, labda mimi kwa mfano mimi sasa hivi niko chini ya Madebe. Kwa hiyo kuna ile hali nikiona bosi wangu anasemwa kwa kitu ambacho hakiko sawa, kiukweli hata sisi wasanii tunaumia. Kwa sababu sisi wasanii wake tunakiona, sisi tuko naye karibu. Na ndio maana nikasema labda ingekuwa kufahamu ukweli, labda wangefuatwa wasanii wa wote ambao wameshiriki na Madebe kwenye movie zao. Wewe umetoka na Madebe, wewe umetoka, ina maana Madebe katoka na kundi lake lote. Manake main character wanabadilika kwa Madebe. Kama kwa alivyokuwepo dada yetu Mimacho alikuwa ameshikilia karibia main character 6 7, lakini haimaanishi kwamba kuna wengine walikuwa wachezi. Kuna wengine walikuwa wanacheza main character.
Okay. Sawa bana. Tunapoelekea mwishoni, labda una nini la kushauri artist kwa ujumla? Kwanza kabla unaweza ukawaambia nini sasa wanaume, kwa sababu wanaume nao wapo vile vile nao ambao kweli bila kumpa basi wewe umain hutacheza.
Wapo wanaume wa hivyo. Wapo wanaume wa hivyo na sikatai. Lakini pia ninachojaribu kuwatetea, hawawezi wakakuforce. Yaani hata kama utakataa ina maana si hutofanya kazi, mtaishia hapo, lakini hawezi kukuforce. Ina maana swala la wewe paka umeingia, ina maana umetaka. Kwa hiyo mimi pia na wanaume naomba tu watupe free wanawake tunapotaka kucheza labda nafasi zetu, wasitunyime kwa sababu ya madem zao. Manake tunanyimwaga kwa ajili ya madem zao. Kila engo unaona kabisa huyu demu wake imemkataa lakini anamuweka pale. Ipo hiyo.
Mtu anaenda movie anaenda anachechemea. Mwishoni mnaambiwa mlicheza movie mbaya.
Unaona Kwa hiyo hiyo ipo tu, watupe nafasi, wasiwaweke sana wake zao mbele hata kama cast haiwataki.
Sawa. Kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.